Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Yaqulu sahibu al-kitab, yaqulu al-muallif rahimahullahu ta'ala fi qismi at-tamarin wa nahnu fi at-tamrin at-tasi'. Anasema mtunzi wa kitabu katika kitabu hiki cha kwanza, na tukiwa katika upande wa mazoezi, na zoezi tuliokuwepo ni zoezi la 9. Tumemaliza zoezi la 7 na la 8, tunaingia katika zoezi la 9. Zoezi la 9 ni zoezi linalofungamana na masala ya hamzatu alwasli. Hamzatu alwasli, namna ya kuweza kuisoma, wakati gani inasomwa na wakati gani haitasomwa. Nadhani haya tushawahi kudokeza na kutanguliza baadhi ya maelezo yake. Hapa kuna sentensi zimeletwa na maneno mawili ambayo tumeyachukua kwenye darasa hii ambayo yanalazimiana na hamzatul wasli, nalo ni neno ismun na neno ibnun. Hapa kuwa makini na kuwa tayari kusikiliza haya ninayokueleza, kwa sababu wengi katika sisi, hasa sisi wanafunzi, huwa tunakosea katika kuyaendea maneno haya au mfano wa maneno haya. Neno ismun maana yake ni jina, na neno ibnun maana yake ni mtoto. Haya maneno mwanzo wake yameanzwa na hamza. Hamza hii katika grama ama katika lugha ya Kiarabu, katika sehemu pia ya uandishi wanaita ni hamzatu alwasli, ni hamza ya kuunga, kwa maana kwamba unapounga maneno hii pia itakuwa ni yenye kuungwa, haitasomwa. Lakini unapokuwa umeanza na hamza hii mwanzoni katika kuanza kusoma kwako, na hamza hii ikawepo ndio unaanza nayo, basi bila shaka utaisoma kwa mujibu wa vile ambavyo ulivyosomeshwa. Kwa hiyo neno ismun ni jina ambalo, ni neno ambalo lina hamzatul wasli. Hamza yake utaisoma kama utakuwa umelianza neno hilo kulisoma. Kadhalika neno ibnun ni neno ambalo mwanzo wake kuna hamzatul wasli, hamza hiyo pia utaisoma kama itakuwa umeanza neno hilo kulisoma. Lakini maneno haya yakiwa yako katikati ya maneno mengine na ukaunganisha maneno mengine kuanzia mwanzo ukakutana na maneno haya, basi hamza hiyo hutaisoma abadan sarmadan. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili katika upande wa hamzatul wasli. Sehemu ya kwanza tumeisoma hamzatul wasli katika upande wa lam ya taarif ya qamaria na shamsia, tukasema ile al unayoitia fatha, ile pia ni hamzatu alwasli, pia utaisoma wakati wa kuanza nayo, lakini ukiunganisha hutaisoma. Kwa hiyo na hii pia ni hivyo hivyo, na hii pia ni hivyo hivyo. Nyingine utakuja kuikuta katika upande wa vitendo tutavyokuja kuvisoma huko mbeleni insha Allahu alkarimul mannan. Kwa hiyo nisikilize vizuri katika usomaji na wewe unifuatishie kama ninavyosoma. Anasema hivi: ismul waladi Muhammadun was. Sikiliza vizuri, ismul waladi, i naanza na i kwa sababu ndio ninaanza mwanzo kuisoma hiyo hamza. Ismul waladi Muhammadun was, naunganisha hapo, sio wa ismu, was, wasmul binti Zainabu. Ismul waladi Muhammadun wasmul binti Zainabu. Jina la mtoto ni Muhammad na jina la binti ni Zainab. Kwa hiyo zingatia neno ismu ya kwanza hapo nilipoanza nayo na ismu iliyokuja katikati ya maneno wakati naunganisha sentensi hiyo baina ya sentensi ya kwanza na sentensi ya pili. Ismul waladi Muhammadun wasmu, wasmu sio wa ismu, wasmul binti Zainab. Ismul mudarrisi Hamidun, ismul mudarrisi Hamidun, jina la mwalimu ni Hamid. Masmul mudiri, masmul mudiri, masmul mudiri, masmul mudiri. Sio ma ismul mudiri, hapana, masmu, masmu. Sasa unachotakiwa wewe makini katika upande wa uandishi. Hapo unasoma masmul mudiri, kwenye kuandika ndio panakuwa na vituko vya watu. Unaweza ukaandika kama unavyosoma, kumbe sivyo. Usiandike kama unavyosoma, andika kama inavyosoma, andika kama ilivyoandikwa na usisome kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno katika lugha ya Kiarabu yanakuwa si unavyoyasoma ndivyo utakavyoandika, na wala sivyo utakavyoandika ndivyo utakavyoyasoma. La, mfano kama hapa masmu, ukiandika wewe unaweza ukaandika herufi tatu tu, mim yenye fatha na sin yenye sukun, kadhalika na mimu, masmu. Kumbe sivyo, kumbe kuna herufi nyingi sana hapa. Masmu, kuna ma na kuna hamzatul wasli na kuna sin na kuna mim. Kwa hiyo kuwa makini katika pia kujifundisha katika upande wa kuandika. Haya, kadhalika neno ibnun.
Ndio maana kwenye Qur'an imekuja bi'sal ismu alfusuqu ba'da al-iman, sio bi'sal ismu. Kufanya hivi itakuwa ni hamza nyingine tena. Kuna hamza inaitwa hamzatul qat'i. Hamza ziko mbili tu, kuna hamzatul wasli na hamzatul qat'i. Hamzatul qat'i, hamza ya kukata, ni ile ambayo utaisoma popote, uanze nayo mwanzo wa maneno, uunganishe nayo katikati ya maneno, iwe mwisho wa maneno. Hamza hiyo utaisoma hamzatul qat'i. Sasa sisi hatuisomi hiyo kwa sababu hizo ziko nyingi. Hapa tunaisoma hamzatu alwasli. Ibnun, kama umeelewa maelezo ya ismun, basi kadhalika ni ibnun hivyo hivyo. Ibnul Khalidin fil madrasati, ibnu Khalidin fil madrasati wa ibnu Hamidin fil jami'ati. Ibnu Khalidin fil madrasati wabnu, sio wa ibnu, wa ibnu Hamidin fil jami'ati. Ibnu almudarrisi fil fasli, aina ibnu almudiri, aina ibnu almudiri, aina ibnu almudiri. Hilo ni zoezi la tisa. Akiendeleza akisema kwamba iqra ma yali, soma yafuatayo, muraiyan qawaida nutqi hamzati alwasli. Soma yafuatayo, soma yale ambayo yanayofuata, muraiyan, hali ya kuzichunga, muraiyan, hali ya kuzichunga, qawaida, kanuni, nutqi hamzati alwasli, za kutamka, kuitamka hamzatu alwasli. Soma haya maneno huku ukizingatia na kanuni zako ulizopewa katika kuisoma hamzatul wasli, wakati gani inasomwa, wakati gani haisomwi. Ibnu aljumlatu alula, ibnu Muhammadin fil Iraqi. Unaunganisha wa ibnu Hamidin fil Hindi. Usibabaike kwenye kusoma, jitahidi sentensi kuirudia mara mbili, mara tatu, mara nne, hata kama unagonga gonga mpaka ulimi utakuwa ni wenye kunyoka. Ibnu Muhammadin fil Iraqi wabnu Hamidin fil Hindi. Kwa maana tukisome hivi: ibnu Muhammadin fil Iraqi wabnu Hamidin fil Hindi. Ibnu Muhammadin fil Iraqi wabnu Hamidin fil Hindi. Ibnu Muhammadin fil Iraqi wabnu Hamidin fil Hindi. Kharaja ibnu at-tabibi min al-baiti. Kharaja ibnu at-tabibi min al-baiti. Kharaja kwa maana ametoka, lakini ni mwanaume. Kama mwanamke itakuwa ni kharajat. Kharaja ibnu at-tabibi min al-baiti. Dhahaba ibnu at-tajiri ila as-suq. Amekwenda, ameenda mtoto sio wa tajiri, mtoto wa mfanyabiashara. At-tajir maana yake mfanyabiashara, kwenda sokoni. Sentensi ya nne, ismu al-muhandisi Faisalun wasmu at-tabibi Mas'udun. Ismu al-muhandisi Faisalun wasmu at-tabibi Mas'udun. Ismu al-muhandisi Faisalun wasmu at-tabibi Mas'udun. Ismu al-muhandisi Faisalun wasmu at-tabibi Mas'ud, wasmu at-tabibi Mas'udun. Masmu ar-rajuli, sikiliza vizuri hapo. Masmu ar-rajuli, masmu ar-rajuli, masmu ar-rajuli, masmu rajuli, masmu rajuli, kama unavyosema vile masmuk, masmu abik, masmu ummik, masmu sadiqik, masmu ukhtik, masmu akhik, na kuendelea masmu, masmu, masmu. Ibnu man anta, ana ibnu alwaziri. Ibnu man anta, ana ba. Unaunganisha pale ulipoanza umeisoma hamzatul wasli i. Ibnu man anta, ana ba, ana ibnu alwaziri, mimi ni mwana wa waziri. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Arrasul, alkaabatu. Arrasul maana yake mjumbe ama mtume, mshenga. Alkaabatu, Kaaba. Alismu, unaona inavyosomwa hiyo alismu, sio al-i, kwa sababu tushaikataza i unapoanza na maneno mengine mwanzo kwamba haisomwi, sio al-i. Ushaanza na al, basi itie lam kasra ili usisome hamzatul wasli, utasema alismu, alismu. Na hii hapa mbele al-ibnu, si sawa. Al-ibnu utasema alibnu, alibnu, alibnu. Al-ammu tumesema ni ndugu yake baba wa kiume, ndugu yake baba wa kiume. Baba ndugu yake wa kiume anaitwa al-ammu, awe ni mkubwa kuliko baba, awe ni mdogo kuliko baba, ataitwa al-ammu, ndugu wa baba, am, baba mdogo tunamuita kwa lugha ya Kiswahili. Al-khal, mjomba ambaye ni ndugu yake mama, mjomba. Al-khal, al-khal, mjomba. Na hapa al-am tumesema baba mdogo, kitia ta hapo taanithi, al-ammatu inakuwa ni ndugu yake baba pia, lakini mwanamke, shangazi. Al-khal ni ndugu yake mama, Wa kiume anaitwa alkhal, mjomba, na ukiikia tani ndugu yake yule yule mama, lakini atakuwa ni wa kike, mama mdogo, alkhalatu. Alhaqibatu mkoba au begi. Asayara wengine anaita bag, wengine anaita begi. Alhaqibatu begi, asayaratu gari, ashari'u barabara au mtaa. Mughlaqun, mughlaqun maana yake, na ashari'u ina zaidi ya maana moja. Ashari'u ina maana ya mtaa au barabara, lakini pia ashari'u ina maana mwenye kuweka sheria, kama ni Allah subhanahu wa ta'ala au ar-rasul. Ashari'u mughlaqun, wenye kufungwa. Mughlaqun tahta maana yake chini, hunaka maana yake huko. Almuhandis maana yake almuhandisu, muhandis, engineer ama mkandarasi, mjenzi wa fundi wa engineer, uinjinia. Alhandasatu uinjinia, alhandasatu ukandarasi. Kwa hiyo almuhandis ni yule mkandarasi au engineer. Anamaliza kwa kumalizia na somo lake la idhafa akisema sayaratu almudarrisi, sayaratu mudaf na almudarrisi mudafun ilaihi. Nadhani utakuwa umenipata ndugu yangu. Kwa hiyo tumuombe Allah jalla wa ala, tumuombe Allah tabaraka almaula, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe kuingia katika durusi zinazofuata, nayo ni darsa ya 6 ambayo tutakuja kuona malengo yake. Kwa hiyo cha msingi ni kufanya revision, kufanya muraja na kufanya summarize, kufanya muktasar yale ambayo uliyosoma na kupitia mara kwa mara na kujizoesha kuzungumza lugha ya Kiarabu. Lakini pia unachotakiwa ni kuzisoma ibara, kuzikariri katika usomaji mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, ili maneno ya kukae na ulimi uwe umenyoka. Unajua ndimi zetu za Kiajemi zinakuwa ni nzito sana. Barakallahu fika, ahsanallahu ilayka, jazakallahu khairan.